Mheshimiwa Baba Joseph Kazikunema, Paroko wa Nzuguni na mtoto wa siku hii Mshangwera, Baba Festo, afisa mtendaji wetu na mama Mheshimiwa mwenyekiti na mgani mtunzi na ndugu zangu wote wote, watoto, niseme tena tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wananzuguni na wageni wote ambao tumefika, naomba nitoe nasema ripoti, taarifa fupi. Hii MPEF ni kitu gani, inafanya nini, na pia kujua kuona kwa nini tuko hapa. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 katika kanisa kuu la watakatifu wote kule Mtwara, akiongoza misa Baba Askofu mstaafu wa jimbo la Lindi Bruno Ngonyani, tulizindua hiki kinachojulikana kama Mtwara Pastoral Education Fund, mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Uzinduzi huo ulikuja baada ya tafakari ya pamoja kati ya Jimbo Katoliki Mtwara pamoja na Chuo cha Sauti Mtwara, baada ya kuona mahangaiko mengi yanayoendelea pamoja na jitihada nyingi zinazofanyika. Tanikubalia kwamba zipo familia ambazo zina mkakati tangu babu yetu kuhakikisha wanyonge na wenyewe wanapata fursa ya shule, lakini zipo jumuiya ndogo ndogo ambazo katika uchungaji, utume, zinaendelea kuhakikisha wahitaji wanasaidiwa. Lakini kuna jitihada nyingi zinaendelea, serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ili basi hata aliye mnyonge kama ilivyokuwa ibaki na iwe hivyo, kupitia bodi ya mikopo, kupitia urahisi wa kusoma sekondari. Lakini tutakubaliana kwamba bado wimbi la wanaoteseka si dogo, na hilo ndio likatupelekea sisi wa Chuo cha Sauti Mtwara, ambapo Baba Festo alifanya utume pale, anafahamu. Kwa hiyo tukamshirikisha Baba Askofu Titus Mdoe kwamba tufanye kitu, ndipo kwa ridhaa yake na tafakari ya pamoja, tarehe 22 kama nilivyosema, ukazaliwa huu mfuko kwa lengo moja kubwa, kutafuta fedha ndani ya Mtwara, nje ya Mtwara, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ili tuweze kutoa ufadhili kwa vijana, kwa watoto wanaotoka familia zenye changamoto kubwa kiuchumi. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka jana 2021, baada ya ushauri wa serikali, ule mfuko ambao ulianzishwa kama chombo cha kichungaji, ikaonekana ili ufanye kazi zake vizuri, pamoja ni ndani ya kanisa iwe taasisi. Kwa hiyo serikali tarehe 23 mwezi wa pili mwaka jana ikausajili mfuko huu kupitia RITA na kupa namba ya usajili 5871, ukiwekwa chini ya bodi ya wadhamini na mwenyekiti mwenyewe kadiri ya katiba atakuwa ni yule anayekuwa askofu wa jimbo Katoliki Mtwara. Nani anapatiwa ufadhili? Hili ndio swali. Anayepatiwa ufadhili ni mtoto kuanzia chekechea mpaka shahada ya kwanza kadiri ya katiba, kuanzia chekechea mpaka shahada ya kwanza, bila kubagua dini, bila kubagua kabila, bila kusema anatoka mkoa gani, pamoja na kwamba tumeanzisha kule Mtwara na jina linabeba Mtwara, lakini hiyo ni kama vile Azimio la Arusha lilitangazwa kule Arusha likaitwa Azimio la Arusha, lakini lililokuwa la Watanzania wote. Kwa hiyo Mtwara Pastoral Education Fund, unaweza kusema Pastoral Education Fund bila kutaja Mtwara, ikakubalika, lakini Mtwara ndiko uliko zaliwa na ndiko makao makuu. Tutafute fedha ili vijana waweze kupata ufadhili wa masomo. Tangu tumezindua, unaweza kuniuliza takwimu zikoje? Baada ya kuzindua mwaka ule ule, habari zikawafikia vijana waliokuwepo ndani ya chuo na ambao hawakuwepo ndani ya chuo. Kwa hiyo kwa mwaka wa taaluma 2021 2022 tuliweza kuwafadhili, kuwasindikiza Vijana 1,064 hawa wakitoka mikoa 27 ya nchi hii, mikoa yote 26 ya Tanzania bara na kijana kutoka mjini Magharibi kule Zanzibar. Unaweza ukasema Father, kwa haraka hivyo hela hizo mlizitoa wapi? Hela hatukuzipata. Na sasa hivi bado tunadaiwa. Lakini unapokuwa huna hela lazima uwe na busara kwamba naomba nile chakula, nikipata hela nitalipa kuliko kufa njaa, si ndio jamani? Kwa hiyo tuliomba watu wa huduma kwanza chuo, ina maana Stella Maris chenyewe ni mzazi lakini pia ni partner, ina maana mshiriki wa kutoa huduma. Lakini pia tukawaomba wanaouza vyakula tukopesheni, wenye hostel tunaendelea kulipa madeni taratibu. Kwa hiyo wakamaliza mwaka. Mwaka uliofuata ndio huu ulioisha 2022 23, walikuwa wanafunzi 1128. Hawa wanatoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara kwa mgawanyo tofauti tofauti. Na mwaka huu ambao umeanza au unaanza, tunatarajia hali kadhalika kuwasindikiza vijana zaidi ya 1000 kwa mbinu hiyo hiyo kwamba hela tutapata kidogo kidogo, lakini kuongea na wale wanaotoa huduma kwamba tuvumilie huyu kijana aingie mwaka wa tatu. Kwa sababu tumeanza, ina maana yule tulianza naye sasa anaingia mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza. Tuliowakuta mwaka wa pili upande wa digrii nyingine wamemaliza, wale wa sheria hali kadhalika, wa cheti tunapata cheti awamu ya tatu, diploma awamu ya tatu. Swali kubwa linakuja, pesa zitatoka wapi? Tayari huu mjumuiko wetu unatuambia pesa zitatoka wapi. Pesa zitatoka kwa kila Mtanzania mwenye mapenzi mema. Sisi tunaanza kusema enyi wabatizwa kwa sababu chombo cha kanisa Katoliki. Lakini tukitoka pale tunakwenda kuongea na kila aliye Mkristo, aliye Muislamu au hata asiye na imani lakini ni mtu mwema, kwa sababu kitu hiki kinachofanyika na mfuko wa kichungaji wa elimu ni swala la kijamii, swala la kumtetea Mtanzania mnyonge. Na ndio kama nilivyosema, ufadhili wetu hauendi kwa sababu wewe ni Josefu na huyu hatumnyimi kwa sababu ni Mohamedi, tunakupatia kwa sababu wewe ni mhitaji. Kwa hiyo kila mwenye mapenzi mema tunamwalika ashiriki kwa kidogo na kikubwa alicho nacho. Ndicho hicho tunachokifanya. Sasa tumebuni programu mbalimbali za uchangiaji, kwamba tutashiriki kwa mfumo gani. Hili ndio linaweza kuwa swali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Mshangwela na meza kuu na ndugu zangu wote, naomba mniruhusu niwapitishe kidogo msikilize kwamba kanuni au programu tunazozitumia kuomba watu wenye mapenzi mema fedha. Tuna programu tunaita programu ya kipande. Programu ya kipande. Sasa unaweza kuuliza kipande ni nini? Tulikuwa na maelezo fulani, lakini sasa tumeyaboresha. Kwa hiyo kipande ina maana ni kiasi cha fedha, kiasi cha fedha ambacho mtu anaamua kutoa kwa mwezi. Kima cha chini shilingi 500. Kwa hiyo tunakuomba kuanzia shilingi 500 kwa mwezi. Kwa hiyo hapo ukiamua kushiriki mtindo huo wa kuchangia, ina maana umeamua kutumia nini? Kwamba na mimi nataka kuchangia kupitia programu ya kipande. Kwa hiyo utasema mimi nitachanga shilingi 500 kila mwezi, lakini kama unaweza unasema mimi nitaweza 1000 kila mwezi, kama unaweza 5000 kila mwezi. Ukituuliza mzunguko wetu mmoja unakuwaje? Nichange kwa muda gani? Ukituuliza sisi wa MPEF tutakwambia mzunguko wetu wa kawaida ni miezi 36. Ina maana ni miaka mitatu. Kwa nini miaka mitatu? Ni kama digrii nyingi Tanzania shahada za kwanza ni za miaka mitatu. Kwa hiyo ni kama mfanano wa kusema mimi naomba nishiriki kumsindikiza kijana anayesomea sosiolojia au ualimu kwa chuo Mtwara au pengine aweze kumaliza. Hiyo ndio programu ya kipande. Lakini kuna programu tunaita ya MPEF pamoja. Jina la MPEF, Mtwara Pastor Education Fund, kifupi cha mfuko wetu. Kwa nini tumeita MPEF pamoja? MPEF pamoja hii ni wewe unaamua kwamba muda gani unataka kulipa kiasi gani. Hii haina kusema kila mwezi. Wewe unaweza kusema mimi kila wiki nataka kutoa shilingi 200 au nikipata nakumbuka. Kwa hiyo MPEF pamoja ni ule uchangaji ambao wewe mwenyewe unaamua. Unaweza kusema kwa mwaka mara moja au kila siku shilingi 100 nitaituma kule. Kwa hiyo hii inaitwa MPEF pamoja.
Pia tuna programu tunaita programu za milo ya hisani. Programu ya milo ya hisani, vyakula vya hisani. Kula lazima tule. Kula lazima tule. Hata tukifunga lakini mwishowe tutarudi kula. Sasa tumeona programu hii ambayo kimsingi sio programu mpya duniani. Labda upya wake ni kwamba sasa tumeichukua kwa kuangalia huyu mhitaji upande wa masomo. Kwa hiyo tunawaomba watu tukutane kula, lakini kwa muktadha wa kuchangia wanafunzi wahitaji. Sasa tuna aina mbili ya vyakula au milo. Tuna ile milo tunaita ya kawaida, alafu tuna milo maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mlo maalum ni upi? Mlo maalum ni ule ambao umo katika muktadha wa kuadhimisha tukio maalum la mtu binafsi au la jamii. Mfano mzuri sasa ndio huu wa leo, kwamba huyu ana birthday, ana kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, anaamua kutualika, njooni ni msherekee pamoja nami kwa lengo la kuwachangia wahitaji. Kwa lengo la kuwachangia wahitaji. Kwa hapa Dodoma, kwa hapa ndani ya mkoa wa Dodoma au jimbo kuu la Dodoma, hili ni tukio la tatu. Hili ni tukio la tatu. Birthday ya kwanza ilikuwa ya Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka jana, akitimiza miaka 60. Na sherehe ya pili au birthday ya pili ilikuwa ni ya Mama Samia, Dr. Rais wetu, tarehe 27 mwezi wa kwanza. Tulimwandikia kumweleza habari za MPEF na kwamba tuna milo maalum, unaonaje birthday yako? Hakuwepo nchini siku ile. Akamwagiza mkuu wa mkoa wa Dodoma, simamia swala hilo lifanyike. Lifanyika Swaswa pale. Watu wakachangia, na hii ni ya tatu. Mpigieni makofi jamani. Baada ya waziri rais anakuja paroko wa Nzuguni ndani ya Dodoma. Lakini mtakumbuka Kardinali Pengo, mtakumbuka jaji kule Tanga John Mkwawa na wengine wengi ambao wanaunga mikono. Kwa hiyo birthday yako inapoweza kusomesha watoto wawili watatu, kama tutazipata birthday 400, ina maana watoto 800 watakuwa wamefanyaje? Wamesoma. Umeona? Kwa hiyo lakini kuna pia tunasema kuna milo ya kawaida. Sio milo maalum ni kwamba na birthday na jubilei au ni siku ya uhuru, siku ya muungano. Tulikuwa na mfano mzuri siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu. Tulikuwa na mlo wa hisani kule Singida kusherehekea mtoto wa Afrika. Unawezaje kumsherehekea mtoto wa Afrika ambaye analia hayuko darasani? Alikuja Mama Pinda kuwa mgeni rasmi kuambia wana Singida tuchange, tuweke alama mtoto wa Afrika ni yule ambaye yuko darasani anaendelea kuelimishwa. Hiyo ni milo maalum. Milo ya kawaida ni milo ile inayokutanisha watu kwa mahusiano yao yoyote. Kwa hiyo tunaweza kuamua mapadri tunaoitwa Alex Tanzania tukakutana. Wapi? Morogoro. Tukutane tule, kuitwa Alex wafikiri kitu kidogo. Unaona? Au mapadri wanaoitwa Joseph. Yaani wanaweza kuamua kutangaza wote wanaoitwa Joseph. Unaona? Hapa wanaweza inawezekana wanaoitwa Anton tarehe 13 mwezi wa 6 wakasema tunaitwa Anton wote tukutane. Tule tunywe, lakini tukumbuke wahitaji. Lakini pia mnaweza kusema sisi watu wa kutoka wilaya ya Muheza tulioko Nzuguni, sijui la niko peke yangu. Unaona? Mimi natoka Muheza kule Tanga. Kwa hiyo tunaweza kusema jamani, hamna wabondei, hata wale ambao sio wabondei lakini tuko Muheza. Kwa hiyo tunaomba tukutane, tutakutana. Na tarehe 10 mwezi wa 11 kutakuwa na mlo chakula cha jioni cha wana Kigoma pale Msimbazi. Kwa hiyo ninapoongea mambo yana Mheshimiwa Waziri Ndalichako ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo wale wana Kigoma na marafiki wanaopenda watu wa Kigoma, Msimbazi tarehe 10 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo mnaweza kufanya mambo mengi. Kwa hiyo hiyo ndio milo na hapa Tanga tarehe 30 kutakuwa na mlo wa hisani wa Wanatanga. Nitakuja Mungu akijali. Kwa hiyo Wanatanga kama mpo hapo mnaalikwa. Mgeni rasmi atafahamika kesho. Bado wanapanga nani achukue nafasi hiyo au wazee wa kutoka Tanga. Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo mengi. Baba Paroko karibu sana tarehe 30 pale Roma Complex pale. Usikose kukutana wewe rafiki yetu Wanatanga. Hiyo ni milo ya hisani. Lakini tuna kitu tunaita bahasha. Bahasha, tuna bahasha zetu MPEF. Tunazigawa huku Dodoma bado. Ukiona tu MPEF bahasha ukiichukua tunaomba kuanzia shilingi 200. Shilingi 200. Ukiweza 500 tunashukuru. Ukiongeza zaidi lakini turudishie bahasha ikiwa na walau shilingi 200. Kwa maana gani? Shilingi 100 umeturudishia kununua bahasha, shilingi 100 ikafanye kitu. Zikikutana 100 500 anapata mtoto chai na chapati anarudi darasani. Kwa hiyo unaweza kufikiri hela ndogo. Na kama Watanzania wote wataamua kuchukua bahasha, Mnaweza mkaniambia nitakuja Nzuguni napita huku kwamba watoto wako wapi, mbona wako darasani? Kwa sababu fedha anazo Father kupitia MPEF. Kuna udhamini wa wanafunzi, ni programu hii. Udhamini wa wanafunzi unaendaje? Ina maana wewe unaamua, tunakualika kuwa baba au kaka wa hiari, dada wa hiari. Kwa hiyo unasema kwamba mimi hapa fulani naomba unipe mtoto mmoja, nitaamua kumlipia bima ya afya tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4 kama nasoma sheria. Mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3. Lakini unaweza kusema mimi nitamlipia bima ya afya, naomba nilipie na chakula, au naomba gharama zote, mtoto anahitaji shilingi ngapi? Hiyo ndio udhamini wa wanafunzi. Kuna wanachama wa kudumu. Wanachama wa kudumu. Programu hii ikoje? Ni kwamba sasa hivi tumealika watu kama vile ulivyo wewe mwanachama wa, kuna wanachama wa Simba, wa Yanga, wanachama wa klabu ile, wa chama kile. Na sisi MPEF tumeona liwe kundi lenye wanachama. Kwa hiyo ukiamua kuwa mwanachama ina maana kwamba kuna ule mchango wa mwaka ambao unafanyaje, utautoa. Kuna aina 5 za kuwa mwanachama. Baadaye labda tukipata muda, ili tusichukue muda mwingi sana. Kwa hiyo juu kabisa ni 250,000, chini ni 25,000. Kwa hiyo unachagua. Na kama ni kikundi 500,000 juu, 250,000 chini. Kwa hiyo hata parokia inaweza kuwa mwanachama, au jumuiya ndogo ndogo, au vyovyote, yani kikundi fulani. WAWATA chama cha kitume hapa tunaweza kuamua sisi kama WAWATA Nzuguni tunaamua kuwa mwanachama. Kwa hiyo na yenyewe kwa mwaka tukiwapata wanachama wengi na wakawa waaminifu, ina maana watoto watasoma. Kuna hija na utalii. Hija na utalii. Ofisi zetu mikoani na wilayani, ofisi zetu zitakuwa zinaandaa safari za hija na utalii. Na hapa mna mratibu Kastili ya Sungu. Naomba uende hija au utalii ndani Nzuguni wataelewa haraka. Kwa hiyo mnapanga kwenda wapi? Kwenda labda Bagamoyo, mlango wa Ukatoliki au Kutanganyika. Kwa hiyo twende kule, lakini kwa madhumuni ya kuchangia wahitaji. Kama gharama za kawaida ni 120,000, tunasema 15,000 iongezeke. Kwa hiyo tunaenda kusali kupata baraka, na huku tukirudi kila kichwa kitakuwa kimechangia 15,000. Ina maana watu wanne tayari watakuwa wamelipia bima ya afya ya mtoto ambaye huyu tungezubaa angepata malaria, hana bima ya afya, anaweza akaondoka. Waziri mkubwa kesho ameondoka kwa sababu tumeshindwa kuwajibika. Hiyo ni hija. Lakini utalii unaweza kuamua kwenda Mikumi. Watu tunaambiwa tufurahi, tukaangalie wanyama wetu. Kwa hiyo nenda, lakini ukiwa unataka kusomesha. Kwa hiyo hali formula ya kanuni ni ile ile, kwamba kama ni 60,000 kwenda Mikumi, tunaongeza pale 10,000. Kwa hiyo inakuwa safari ya kwenda kule na kurudi. Na mkifanya hivyo mtakuwa mmetusaidia kuwatangazia wa Mikumi kwamba kuna kitu hiki kinaitwa MPEF. Pia tuna matamasha na mihadhara, matamasha na mihadhara. Kwa hiyo kutakuwa na, siku ile niliongea kanisani, mfano tumekuwa na bendi hii ya baba wa muziki Msondo Ngoma, ashafanya maonesho matatu kwa ajili ya mfuko huu, na wakati fulani tunaandaa waje Dodoma. Lakini inabidi mnisaidie wazee kwamba kama Msondo anakuja kupiga watoto wasome, basi wengi hasa wa umri wangu ambao tumekuwa kwenye muziki ule, twende pale tukafurahi, huku unaburudika, huku unasomesha, hamna kitu kizuri kama hicho. Lakini mihadhara ina maana nini? Ni walimu maalum. Tunao madaktari, tunao wachumi, tunao wahubiri. Kwa hiyo unasema mimi nataka kuja kuhubiri, kuwafundisha watu juu ya nini? Ya kitu fulani. Lakini mkija pale maana yake kuelimishwa tunatoa hela, si ndio jamani? Kwenda darasani tunadaiwa. Sasa yule kama una kipaji cha kufundisha, unasema mimi niandalieni mhadhara, nakuja kufundisha sheria za kanisa, sheria za ndoa, upande wa kanisa linasemaje. Kwa hiyo baada ya pale wale waliokuja kukumbuka sheria zinasemaje kuhusu ndoa, baada ya pale yule mhubiri anasema mimi msinipe kitu, kuna kapu hapo, tukumbuke nini? Tukumbuke wahitaji. Tukumbuke wahitaji. Sasa hivi tunaongea na baba mmoja ambaye ana karama za maandiko matakatifu. Tukasema kwa nini usipite nchini kuhubiri vizuri, kutufundisha maandiko, lakini watu waweze pia kuchangia. Amesema anafikiria na huenda mkaisikia hiyo program kwa haraka sana. Lakini nasema kuna watu hapa wana utaalamu wa kufuga kuku. Mwambie baba paroko wanaopenda kufuga kuku, Ijumaa jioni mimi nakuja kufundisha jinsi ya kusaidia kuku watage sana. Kwa hiyo nani hapendi kuku wake watage sana? Unakuja kufundishwa, waambiwa ada ya kufundishiwa ni nini? Kumbuka kulipia bima kile utakachojaliwa, kuna kapu hapo pembeni. Utashangaa Huku umejua kufuga kuku na wale kule 11 wamelipiwa bima ya afya. Huku huku wanataga na kule watu wanasoma. Kwa nini tusiende hivi? MPEF Kabumbu, hiyo ni programu ya 9. MPEF Kabumbu ilizinduliwa Mtwara. Daktari atoka Mtwara anacheka. Tulizindua Mtwara tarehe 6 Novemba mwaka jana. Tukaambia sisi, kwa nini soka linalopendwa hivi lisiende darasani? Kwa nini lisihakikishe mtoto huyu anakuwa mwanasheria? Wakaelewa watu. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kwamba viwanjani mechi zipigwe, tupate fedha watu wasome. Lakini pia kwenye kumbi hapa Dodoma tutaleta na labda tutaanzia Nzuguni. Kuna vile tunaita nyakati za vilabu kwenye kumbi. Naomba nieleze kidogo. Nyakati za vilabu kwenye kumbi maana yake nini? Ina maana hapa Nzuguni tunachagua uwanja, ukumbi mzuri, tunasema usiku wa nini? Usiku wa Coastal Union, Coastal Union. Mnaijua ile timu kutoka Wagosi wa Kaya wale. Kwa hiyo wale mashabiki wa Coast, tunawaambia kuingia pale ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tukija tunakupa historia, tutakuja na mabingwa wa kuchambua historia ya timu. Kwa hiyo tutakaa mle ndani kuiona Coast ilikotoka. Coast hii inayumba yumba saa nyingine inafungwa mpaka na timu ndogo. Hii ishai kwenda mpaka East Africa karibu itoe ubingwa. Watoto waelewe. Haya, nimetaja Coast. Lakini tukisema je, usiku wa wananchi mnaonaje? Kwa hiyo jioni ya wananchi, mashabiki wa Yanga tukutane pale tunywe soda, tule sambusa. Unaona? Mgeni rasmi nani tunamtaja. Kwa hiyo tutakuja pale kufurahi, kukutana na historia kubwa labda ya timu hii. Kwa nini inaitwa ya wananchi na nini? Maana siwe bure bure. Tunaambia unanunua kuponi alafu ukiingia mle kama umewiwa zaidi ongeza ongeza ili sisi tusomeshe. Kwa hiyo kuna aina mbili MPEF Kabumbu. Lakini viwawa wa Nzuguni mnaweza kuandaa mechi mkataka kucheza na viwawa Swaswa, tunatafuta uwanja ambao umefungiwa hivi, tunaambia watu waingie kwa 3,000 3,000. Nyie mnapata afya, mkitoka pale tumepata 200,000 zinaenda kulipa bima afya hizi 4. Yote umepata, afya umepata, na kule mtoto anasoma. Programu ya mwisho inaitwa manunuzi. Programu ya manunuzi. Sasa hivi wataalamu wanaanza kupanga MPEF itawekezaje. MPEF itawekezaje. Na vijana ofisini wanacheka, wameshachora kwamba tunataka miaka kadhaa, mfano ukifika Tanga unakuta MPEF hoteli Tanga, kila mtu ana wazo lake. Kwa hiyo kuna wataalamu sasa hivi wana kwamba baadaye lazima mfuko uwe na uwekezaji mkubwa. Watu wanachanga lakini uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi kutakuja maduka ya MPEF. Wale waliosafiri safiri nchi kama Indonesia na maeneo mengine, kuna shopping malls, unaambiwa kila ukiingia pale faida inayopatikana inaenda kuhakikisha hakuna mnyonge anakosa ada. Kwa hiyo na sisi anakuja maduka, ukiona tu MPEF shop kama inauzwa soda, ukinunua soda hii, soda unaweza kununua popote. Lakini soda utakayenunua kwa duka limeandikwa MPEF, ni kwamba ukiacha uendeshaji, faida ile inaenda kuhakikisha kijana yuko darasani. Umeona? Ukienda pale ukuta MPEF shop korosho kutoka nani, nunua korosho hizo, kwa sababu unapokula unapata afya na mtoto anaenda darasani. Kuna magulio ya hisani tulizindua Mtwara. Kwa hiyo magulio ya hisani tunayatumia tupate fedha. Niliongea siku ile hapa, ninyi mliokuwepo sio wachache, nikisema kwamba naomba niwape Jumapili mbili nitarudi mnipe zawadi ya vitu ambavyo vina matumizi, lakini ukivitoa hutafilisika. Watu mna mashati mazuri yamewabana au mashati mazuri yamekuwa makubwa, kwa nini usimpatie Kastiria akayauza? Nilisema kuna familia iliniambia idadi ya vikombe walivyonavyo kwenye familia na wenyewe wako watano, mpaka unashangaa vikombe vyote hivi vya kwenu kwamba nikipewa hata vikombe 50 bado wanabakiwa na vikombe vingi. Kwa nini msinipe hivyo vikombe mimi nikavibadilisha? Kama pale watu wanaweka nini pale, wanasema meza za kuuza vikombe pale wa machinga. Kwa nini na sisi MPEF tusiwe na meza yetu pale kuhakikisha vikombe tunaviuza? Mtu ana viatu vizuri tu, mtu ana pea 30 za viatu. Sema kama usiwe na viatu vya nini, lakini jamani viatu pea 20. Unaona? Kwa hiyo unaonaje ukinipa pea 5 hizo mimi nikaziuze, bado utabaki na pea 15. Si umeelewa? Na ukisema fadha hivi viatu vyangu hapa Nzuguni wanavijua sana, ukiuza hapa mimi naenda kuviuzia Korogwe. Umeona? Kwa hiyo unasikia baba? Kwa hiyo hiyo ni inaitwa manunuzi. Lakini kuna commission za manunuzi. Hii manunuzi ina sura 4. Kwa hiyo kuna maduka, kuna magulio ya hisani, alafu kuna hii tunaita commission ya manunuzi. Commission ya manunuzi. Commission ya manunuzi inaweza kuwa kubwa.
Tunaongea na wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza biashara yako ukaiweka katika muktadha wa kusomesha watoto. Maeneo mengine duniani nimeona. Kwa hiyo nilitoa mfano kwamba hata ukiwa unauza vitumbua, hata kama unauza vitumbua unafikiri biashara, tangaza kwamba ukinunua kwangu kitumbua kwa jina la MPEF, mimi shilingi 10 kwenye kile kitumbua nitaipeleka ikasomesha. Kwa hiyo unaweza biashara yako ukaongea na waratibu, mimi naweza kufanyaje biashara yangu? Kila kilo ya sukari dukani kwangu shilingi 20 iende ikasomeshe. Kwa hiyo sisi tutatangaza kwamba Wananzuguni sukari unaweza kununua popote, lakini ukinunua sukari kwa mzee fulani, kila kilo utakayonunua sisi tutapata shilingi 30. Sisi tumenipata. Hayo wanafanya duniani. Mpango unakuwaje? Baada ya sherehe hii nione. Tunaweza, formula hizo tunazo, kanuni tayari tunazo. Kwa hiyo kila mmoja, biashara ndogo na biashara kubwa. Lakini kutakuja maonesho ya biashara. Kitu ni kikubwa hiki nakiongea. Hata mimi sijui vizuri. Kuna mtaalamu mmoja kule Moshi, mzee mmoja yuko Moshi kule, amenipa zawadi kwamba nipeleke vijana wakafundishwe jinsi ya kusimamia maonesho ya biashara. Mzee mmoja Mchaga, mfanya biashara mkubwa, mtaalamu, anasema niletee vijana niwaivishe ili muweze kufanya maonesho makubwa ambayo kila onesho nakwambia Father litaweza kusomesha vijana wengi. Kwa hiyo najipanga kupata hao vijana ili waende Moshi wakapate elimu. Mnaweza kusikia kuanzia mwakani unasikia kuna MPEF sijui nini exhibition trade sijui vitu gani. Yaani ukienda pale wewe malizia mambo yale, sisi tunajikuta tunapata hela, vijana wanasoma. Mgeni rasmi, naomba uwe mvumilivu, manake bila kuelewa vizuri MPEF ni nini, inaweza watu wakasema tulikuwa na sherehe kule, alafu sijui ya kitu gani. Alikuja father mmoja kutoka Mtwara, yeye lakini wa Tanga. Sasa tuna MPEF kiganjani. MPEF kiganjani ni nini? MPEF kiganjani ni rahisi sana, kwamba wataalamu wetu wanaendelea kupambana kwamba usipate shida kutumia simu ya mkononi kuweza kuchangia, kutumia simu ya mkononi uweze kuchangia. Kwa hiyo tayari MPEF hiyo unayoongea ipo hapa, ipo hapa, nitaeleza vizuri. Wameshapambana watu, maana watu wakasema lazima muwe na mtindo wa kisasa, na mtindo wa kisasa. Hapa nilikuwa nasoma hapa tayari habari, Father AleX Masangu umepokea. Kwa hiyo hela, unaona hapa wakati nasema MPEF kiganjani, simu yangu imepokea ujumbe. Umeona mambo haya. Kwa hiyo hela ishatumwa kwenye account, huku mimi napewa taarifa kwamba shilingi 500 sijui mia ngapi zimeingia kwenye account. Hiyo ndio mambo ya MPEF kiganjani. Tutaweza vizuri kidogo director. Sasa kwenye hii ya MPEF kiganjani, ya MPEF kiganjani. Sasa hivi tumezindua programu, ameizindua Baba Askofu Mdoe, mwenyekiti Askofu wa Mtwara, tarehe 12 mwezi wa 10. Amezindua programu au kampeni Wananzuguni. Kampeni hiyo inaitwa Nisomeshe kwa Jero. Nisomeshe kwa Jero. Baadaye kidogo tutafanya mazoezi. Nisomeshe kwa Jero. Ina maana ni katika programu ile ya Kipando. Katika ile programu ya Kipando. Kwa hiyo watu wenye Vodacom, wangapi wanatumia Vodacom? Mnaweza kunyosha mikono. Wanaotumia Vodacom. Kwa hiyo watu mnaotumia Vodacom, ina maana siku ile niliongea kidogo kanisani. Nisomeshe kwa Jero MPEF kiganjani. Ni kampeni amezindua Askofu wa Mtwara, mwenyekiti wa bodi. Hii ni nini? Maana yake sasa hivi tunakimbia nchini kumwalika kila anayeweza kutupa walau shilingi 500 atupe vijana wasome. Ndio hiyo nisomeshe kwa Jero. Jero ndio shilingi 500. Kwa hiyo kama una M-Pesa, tumetumia miezi 13 kusubiri. Sisi na wataalamu wa MPEF na wa M-Pesa walitupatia programu hiyo ikawa kidogo na nini, lakini mwezi wa 9, hata tarehe nakumbuka tarehe 21 wananipigia usiku, Father, huku imekaa vizuri kwako je? Nikamwambia na mimi hapa nimeona message imeingia. Kwa maana gani? Kwa maana gani? Ukijiandikisha, wale ambao mnajua kwamba standing order, mnajua standing order, wataalamu wale. Ina maana benki zinazo, benki zina kitu kinaitwa standing order. Unakwenda unamwambia CRDB, mimi naomba kila tarehe 10 uchukue hapa shilingi 2000 uweke kwenye mfuko, kwa sababu nina mambo mengi na nia yangu ni kuchangia, lakini nasahau. Benki wanafanya hivyo. Lakini watu wengi wakauliza, Father, hakuna mtindo ambao unaweza kuja wa standing order kupitia simu? Mheshimiwa afisa mtendaji. Kwa hiyo tumepambana M-Pesa wamekwisha kukamilisha. Kwa hiyo wewe mwenye M-Pesa leo unaweza kujiandikisha kwamba kila tarehe 23, kila tarehe 23 mimi nikiwa nimelala, niwe na sali, niwe nafanyaje, M-Pesa anaendelea na kazi yake. Umemwambia shilingi ngapi? Shilingi 600 kila tarehe 23 ichukue hapa iingie kwenye akaunti ya MPEF. M-Pesa yenyewe itakutakatifuza ukiwa umelala. Si utakatifu wa kutoa sadaka ukiwa umelala, inachukuliwa kwenda kusomesha. Na kwa hiyo Tigo na wale watu wa mambo mengine hao tunatumia kitu tunaita sasa hivi tunaita MPEF message. Wale wenye Tigo au mitandao mingine ukiacha M-Pesa tutakwambia, ina maana unatutumia sisi message kwa namba ambayo tutakutajia baadaye. Naongea hii ni mwaliko wa uhuru kabisa jamani. Tunaongea tu tulivyo kwenda mbali. Kwa hiyo wenye M-Pesa unaweza kujiandikisha. Wanaotaka kwenda benki na kuomba hata kesho, nenda benki sema nataka kuweka standing order, malipo ya kujirudia. Kwa hiyo tuna malipo ya kujirudia ya benki zote, akaunti nne tunazo, lakini na M-Pesa. Waliobaki Tigo, Halotel, nini Airtel, hao wanatakiwa sisi kututumia message kwenye namba yetu, alafu mifumo yetu itakuweka. Kwa hiyo tutakukumbusha kila mwezi, maanake kazi kubwa sikukumbuka. Tutakukumbusha kila mwezi, sisi tuko tumelala na wewe umelala. Mifumo itakuja. Kuna wale wanafunzi wahitaji shilingi 2000, je, unaweza 1000? Mfumo ni huu. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea katika MPEF. Mnaweza kuniuliza kwamba je, ofisi ziko ngapi mpaka sasa? Ofisi ziko ngapi mpaka sasa? Sasa hivi tunazo ofisi saba. Ofisi saba za MPEF. Makao makuu pale Mtwara, tuna ofisi Masasi, tuna ofisi Songea, tuna ofisi hapa Dodoma, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Singida pamoja na kule Dar es Salaam. Na katika majimbo 7 Katoliki huko kote kumeshatambulishwa rasmi. Ndio maana nilikuwa naongea leo na Baba Kazikunema. Baba Kazikunema yeye, hii ni parokia ya ubalozi ya jimbo kuu la Dar es Salaam, ndani ya jimbo kuu la Dodoma. Na hao maaskofu wakuu wa Dodoma pamoja na Dar es Salaam wote wametoa barua ndefu za ufafanuzi kwamba MPEF ipokeeni. Kwa hiyo mzee, una barua hizi? Kama huna uniambie nikuachie kopi. Barua hizi mbili. Kwa nini Nzuguni msiwe sababu ya mvumo wa habari hizi? Naomba mimi nitoe ombi moja kabla ya kushukuru kwenu wana Nzuguni chini ya baba paroko, lakini niseme na afisa serikali yuko hapo. Kazi tulionayo sasa hivi ni kupata mabalozi wa kutosha. Kazi tulionayo sasa hivi ndugu zangu ni kupata wasemaji wa kutosha wa MPEF. Bado tuna kazi kubwa. Dodoma hapa tunao mabinti watatu. Dodoma watu watatu. Hata Nzuguni kwenyewe nilikuwa naambiwa kata ya Nzuguni ina wananchi zaidi ya 50,000. Nimeshangaa. Kata kubwa kweli. Wananchi au Watanzania zaidi ya 50,000. Kwa hiyo nikamwambia afisa mtendaji, kumbe hata tungebaki hapa pangetosha. Pangetosha. Kwa hiyo tunahitaji mabalozi na baba Kazikunema, nimeongea vya kutosha huu kwa urefu lakini kwa maana kubwa. Mimi naombi moja. Naombi moja kwamba ninyi muwe mlango. Naomba muwe mlango wa ukubwa wa MPEF ndani ya Dodoma na ndani ya jimbo kuu la Dodoma na ndani ya mkoa wa Dodoma. Maana mkoa wa Dodoma una majimbo kule kuna Kondoa kule. Kwa hiyo hii ni ombi langu. Ningeomba sana ninyi muwe mlango kama Bagamoyo ilivyokuwa mlango wa Ukatoliki ndani ya Tanganyika. Kwa maana gani? Kuna kuwaje mlango? Mwenyekiti, kumbe wewe hata ukienda kuimba mashairi kila mahala, nikikuchukua wewe nikisema walau Jumapili mbili tu kwa mwezi huo unaimba mashairi sehemu fulani nchini, utakuwa umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo naomba sana kadiri utakavyo wiwa kichungaji, mwenyekiti na wote anayejisikia kwamba mimi naweza kuwa balozi wa MPEF ndani ya Dodoma na Mungu anavyotaka hata nje ya Dodoma, naomba sana sana, nasubiri niwapokee kutoka kwenu. Lakini upande wa serikali, hilo ndio ombi letu kwamba nani ataenda kusema kule Kondoa, nani ataenda kusema kule Mtera, nani ataenda kusema kule parokia nyingine, wayasikie vizuri haya niliyo yasema, kwa sababu sio utajiri bali tukiwa jeshi kubwa tutaweza kufanya maajabu. Naomba nimalize kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuita na anaendelea kutuita tumtumikie katika kazi hii ya kuhakikisha wanyonge wanapata elimu. Baba Joseph Kazikunema, nimekushukuru kanisani Naomba nikushukuru tena hapa. Hili unaolifanya si dogo. Hili unaolifanya sio dogo. Ni kubwa. Lakini Wananzuguni kwa ujumla wenu, afisa mtendaji, mama na ninyi nyote, nasema asanteni sana. Mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeamua kutenga muda huu kuja hapa tumuunge mkono baba. Lakini tunayoyafanya ni ya Mwenyezi Mungu, tunayoyafanya ni ya kuhakikisha taifa hili linaendelea. Taifa haliwezi kuendelea bila kuwekeza katika elimu. Ni nani kesho atakuwa afisa mtendaji mzuri? Ni hawa hawa wanaotembea huku. Na mniruhusu niseme, nikiongea haya naongea kwa dhati ya moyo, bila hata kusema dini, kutumia akili. Mungu harudii hata mara moja kumuumba mtu yule yule. Si mnajua hiyo? Ndio maana anasema everybody is unique. Maana yake nini? Mungu harudii na hatarudia kuniumba mimi. Na mkisubiri mwingine ataumba mtu mwingine. Lakini Father AleX Masangu au mwanadamu huyu kwa Mungu ni huyu mmoja. Sasa tunajipunja, nilikuwa nawaambia tunaweza kujidhulumu sana kwa kuacha wale watoto wawe vibaka. Yaani unaweza kumuona pale na tumbo wazi, hana wa kumlipia ada. Hujui Mungu wakati anafanya ufundi wake ameweka nini ndani ya hii nafsi. Kweli kabisa. Kuna historia kubwa tu, ulizeni. Mwalimu Nyerere hata darasa kwanza miaka 10. Na ukisoma historia wanasema wamisionari walikutana na yule mtoto wakasema huyu mtoto inaonekana ndani yake kuna kitu cha ajabu sana. Aende shule. Sasa kangeachwa kachunge kule, labda kangekuwa kachifu kenye karama, lakini karama gani? Hajapelekwa shule. Na mambo mengine mengi sana. Tutajidhulumu kama tusiposaidia kuona hapo katoto ambako hakana wa kumlipa ada. Inawezekana ukimpeleka akapata shahada ya kwanza, akamaliza form 4 vizuri, kesho wewe utakuwa shahidi kwamba kumbe tungepoteza mwanasheria wa ajabu sana nchini. Kumbe tungepoteza padre mtakatifu mno katika nafsi hii. Unaona jamani? Kwa hiyo mimi nakualikeni sana. Nakualikeni sana tufanye hayo. Kwa hiyo asanteni kwa kuja. Mungu aendelee kuwabariki. Na kuombeni kila mmoja anavyojaliwa kuwa sababu ya kukua haya ambayo yanahusiana na maendeleo ya mwanadamu na haswa huyu mnyonge. Katika yote Mungu aendelee kutukuzwa nasi tuendelee kupokea ukombozi.